Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, nikukumbushe kwa moyo mnyenyekevu usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapokuwa zikiwekwa. Na baada ya usajili wa dirisha dogo kufunguliwa Disemba 16 mwaka jana, Yanga wameweza kuwa kimya kwa muda baada ya kufanya usajili wa Mudathir Yahya akitokea timu ya Azam na kujiunga na timu hiyo ya wananchi. Na kutokana na ubora wa kikosi walichokuwepo nacho, wameamua kuwa makini kwa kuangalia zaidi wapi kuna mapungufu kusudi kuweza kufanya marekebisho. Na kwa msaada wa kocha mkuu Mr. Profesa Nabi ameweza kuweka wazi kuwa kuna mahitaji na maboresho yanayohitajika kufanyika katika kikosi hicho, na mahitaji hayo au maboresho hayo yamekuwa ni katika uwezo wa kumtafuta beki atakayekuwa na uwezo wa kuonesha namna gani anaweza wa kulinda na kushambulia wakati wakiwa na mpira. Na hapo ndipo Yanga wameamua kufanya mazungumzo ya dhati na beki mwenye asili ya Mali Mr. Mamadou Ndombele mwenye urefu wa futi 2 na inchi 2 kwenda juu. Kwa maana hiyo anategemea kujiunga na wananchi Yanga katika usajili wa dirisha dogo ambao tunajua Disemba 15 litafungwa, ambapo imebaki siku 3 kutokea leo. Lakini licha ya usajili huo, Yanga wameendelea kuwa kimya kwa maana mpaka sasa wamefanya usajili wa wachezaji wawili ambapo ni Mudathir Yahya na huyu mwingine anayehusishwa kujiunga na kikosi hichi, ambapo mpaka sasa hatujapata taarifa kamili ni lini ataweza kuwa ndani ya kikosi. Lakini kusudi kupata taarifa zote usiache kusubscribe, kulike na kucomment kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ni mimi mwenzenu Mwana Sport Mr. Arena. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, karibu tena. Mpaka muda mwingine tena, bye bye.